Umeamua kututukania wazazi wetu eti wafanye kazi, wewe ndo unafanya kazi hadi umefanikiwa, wenyewe wavivu.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Mechi zake. Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Mario pesa za bure, Yusa pesa za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwelekea mtu mbaya. Utamwelekea
Mungu kama Mungu wetu ni Mungu wako. Ipo siku utakuja kuomba Tanzania msamaha. No reform, no election. Bila mabadiliko hatufanyi uchaguzi.
Hatufanyi uchaguzi.
Wewe unaposema wazazi wetu hawafanyi kazi, wewe ndio unatulisha, wewe ndio unatuvisha, wewe ndio unatulipia kodi, ama wewe ndio unatupeleka shule, wewe ndio unatununulia madaftari. Mbona unaposema sisi tunalaumu, mbona hata ulikuwa unamlaumu marehemu Ruge? No reform, no election. Hatutaki.
Kuna mambo kadhaa. Kwanza, mfahamu wa Tanzania, kijana huyu alichokifanya amekosea sana mbele za Mungu na mbele za Watanzania, na maneno aliyoyaongea hayapaswi kunyamaziwa kabisa, kwa sababu Watanzania ambao amewatukana, Watanzania ambao amewatukana tena matusi ya nguoni, ametukana wanawake, amemtukana mpaka na sababu tusi la nguoni ambalo alitukana ni tusi ambalo kamtukana rais wake, pengine ametumwa kuja kumtetea rais, kuja kumback up rais kwamba hana yuko vizuri, lakini tusi ambalo lilitukana ni sawa amemtukana na rais, kamtukana mzazi wake, kawatukana kina mama wote duniani ama Tanzania, tusi la nguoni lile.
Hatutakiwi kufikia hatua ya kutukaniana wazazi wetu.
Fanya kuma la mamake kazi, acha malalamiko. Ukiwa una kazi utamwekea mtu mbaya.
Haitakiwi kufika hatua kutukana matusi ya nguoni, kuzalishana kwenye mitandao. Tunatengeneza kizazi cha ajabu sana.
Yaani tushakata sana viuno mpaka kuipata hii gari.
Sasa hicho ni moja ya kitu ambacho wanadamu mnapaswa mfahamu. Moja ya watu kama hawa ni moja ya watu ambao wanahusika sana kuharibu jamii zao, hasa jamii za Afrika, hasa jamii za Tanzania. Sasa basi, maneno ambayo Diamond aliyaongea kimsingi ni maneno ambayo hayapasi kunyamaziwa kabisa, hayapasi kunyamaziwa. Watanzania hawa ambao wamewatukana kwamba hawafanyi kazi, ukiangalia kwa umakini, hebu mkumbuke historia ya Diamond alikotokea, alikuwa sio hivi. Sasa Watanzania hawa ambao nyimbo zake alipokuwa anaziimba toka alikotokea, Watanzania hawa ndio sababu yeye yuko na hatua hii. Watanzania hawa ambao leo wamewatukana kwa sura kama hii, hawa ndio sababu ya yeye leo ni maarufu hivi. Kwa njia gani? Hiyo minyimbo wanayoimba ni Watanzania wana mabando kwenye simu zao, wanaangalia nyimbo zake. Wanapoangalia na mwisho wa siku ndo anahiti kwa sura kama hii. Sasa kweli Watanzania wafanye kazi. Kwa hiyo kote huko walikuwa wafanye kazi au nini umekiona kwa watu hata unadiriki kuongea maneno ya kejeli kama haya? Watanzania unawatukana matusi ya nguoni kwa kuambia tu wafanye kazi. Swali ni kwamba je, hawafanyi kazi? Hawafanyi kazi? Hizo nyimbo zako Diamond ambazo unazisikiliza, hizo nyimbo zako hizo, kama sio Watanzania sisi tunaonunua mabando, tunaweka mabando, kama sio Watanzania kusikiza manyimbo yako hayo, ungeonekana wapi? Umaarufu ulionao fahamu umekuwa sababu ya Watanzania hawa. Nafahamu vijana kama nyinyi, inapofika hatua mmepotoka, inapofika hatua mmekuwa maarufu na umaarufu mnashindwa kuutumia kujali, kutetea, kusimama nyuma ya haki, na mwisho wa siku inafika hatua mnajisahau, mnajisahau kwamba ulikotokea Watanzania hawa ndio ambao wamekuwa sababu ya wewe Diamond umehiti hivi. Umaarufu ulionao ni Watanzania wamekuwa sababu ya wewe kuwa hivi. Sasa inapofika hatua umaarufu Na kwa sehemu kubwa vijana kama nyie mmejiungamanisha na mamlaka fulani za kishetani ambazo zinawapa pesa. Nafahamu Diamond umetumwa pengine na serikali iliyopo na viongozi wa CCM, umetumwa uongee maneno ya kejeli kama haya, wapumbazi wa Tanzania kana kwamba ni watoto. Watanzania sio watoto, na nikujulishe hii nchi ni nchi ya Watanzania, sio nchi ya CCM. Kwa Watanzania wana haki ya kulalamika wanapoona nchi yao inaharibika, wanapoona ndugu zao wanatekwa. Swala la utekaji ni swala ambalo mtu yoyote mwenye utu hauwezi ukanyamaza kwenye mazingira kama haya, hauwezi kabisa. Sasa utekaji umeendelea, umeshamiri kila kona, na serikali, viongozi wamenyamaza, wako bize na mambo ya siasa, wako bize na kuratibu mambo yao ya siasa ili wapitishane miaka 5 tena. Sasa Watanzania wanapoumia wasilalamike, wasiongee, wasiongee. Na pengine umeongea kwamba Watanzania fanyeni kazi, fanyeni kazi, acheni kulaumu. Fahamu na narudia tena kusema kwamba fahamu, Watanzania nchi hii ni ya kwao, wana haki ya kulalamika, wana haki ya kuhoji, wana haki ya kulia wanapoona wanalizwa kwa namna mbalimbali. Vijana, hebu ifike mahali utu uwe na nguvu. Hivi vimaarufu ambavyo mnavitumia nyinyi vijana, fahamu Diamond umeongea maneno ya kashifu sana. Mjifunze kuweka akiba ya maneno nyinyi vijana, mjifunze kuweka akiba ya maneno. Maisha ni leo na kesho. Vipesa hivi ambavyo unatumiwa, umepewa vipesa uje uongee maneno kama haya, mnatumiwa na wanasiasa kuimba nyimbo za kupumbaza Waafrika wenzenu, za kupotoa kuharibu Waafrika wenzenu, ni nyimbo ya zinaa, ni nyimbo ya mapenzi ya ngono. Mfahamu ni nyimbo ambayo mwisho wa siku ina madhara mbele, ina madhara mbele, ina madhara mbele. Na kama utu ungekuongoza, nikwambie tokea wazi, uombe radhi wa Tanzania. Umekosea sana Diamond, umekosea sana sana tu. Pengine wewe haufahamu kwamba unajua kwamba ni kawaida, lakini umekosea, umekosea. Tanzania sisi Afrika tuna shida ya mifumo, mifumo ya utawala ilivyo ni mifumo ambayo hata tukifanya kazi tunafanya kazi kwa hali ya tabu. Tunafanya kazi za tabu ngumu. Hivi unafikiri kwa nini Afrika sisi tuna watu wanaokufa mapema? Vijana wanakufa mapema, wazee wanazeeka wakiwa wamekongoroka, wameisha kabisa. Ni mfumo wetu Afrika, ni mfumo mbaya, mfumo wa viongozi, mfumo wetu wa utawala Tanzania, Afrika ni mfumo ambao always hata anayepambana kufanya kazi atafanya kazi kwa namna ambayo mafanikio hata kichache anachokipata kitakuwa kinanyonywa, mambo ya tozo, mambo ya maushuru kama haya, anakusanya faida kidogo, wakija TRA wanabeba kiwango au tozo inakuwa iko juu hata ya faida ambayo mtu anaingiza kwenye kazi yake. Mfumo wetu wa Afrika ni mfumo gandamizi ambao huu mfumo unahitaji kulalamika. Hawa wanaokosoa mamlaka hii au viongozi waliopo wanatimiza wajibu wa kudai haki, wanatimiza wajibu wa kudai kwamba mifumo yetu Tanzania iliyopo ni mifumo ya unyonyaji, ni mifumo gandamizi, ni mifumo ambayo haiwafanyi watu wafanye kazi kwa uhuru. Hata wakifanya kazi bado kuna namna nyingi za pesa ama kipato kinaishia, kinapotea tu, mitozo. Angalia, ili uamini nachokiongea hapa, angalia deni la taifa mpaka sasa hivi ni zaidi ya trilioni 100.7, trilioni 107.7 deni la taifa. Sasa fikiria nchi kama Tanzania iwe na deni la aina hii, wakati ni moja ya taifa ama nchi ambayo tuna madini ya kila aina, tuna mbuga za wanyama, tuna almasi, tuna tanzanite, tuna madini ambayo duniani kote Tanzania tuna madini ambayo duniani kote hayako. Sasa lakini bado sisi Tanzania tunadaiwa na nchi za nje zaidi ya trilioni 100.7. Sasa uone hapa kuna shida ya mfumo wa utawala ulivyowekwa, mifumo ya shida kwamba ndio ina shida. Si kama watu wafanye kazi, wanafanya kazi tena usiku na mchana, mpaka muda huu unapoongea saa 9 hii kuna watu wako makazini hawajalala, wanafanya kazi. Ila mfumo wa uongozi wetu Afrika ni mfumo ambao hata tukifanya kazi hatukai na pesa, zinaishia kwenye matozo, zinaishia kwenye lafu nyingi, vitu vingi vilivyowekwa wekwa ni yani vinanyonya, vigandamizi, vinafilisi.
Sasa Watanzania wanapolalamika kwamba viongozi mliopo hamtendi haki, wana haki kwa sababu wanaona wanaoumia ni wao. Pengine Diamond wewe kwa vile ambavyo uko juu, una viumaarufu, una vipesa, lakini mimi nikujulishe ni vipesa vya laana. Hivyo vipesa ulivyonavyo na watu wako ni vipesa vya laana, ni vipesa vya damu. Maana hata aina ya minyimbo mnayoimba nyie vijana ni minyimbo ambayo imeharibu jamii kubwa, ni minyimbo ambayo imeharibu utu wa watu. Watu wamekuwa ni mashoga kupitia nyimbo zenu, watu wamekuwa ni makahaba, wanajiuza, wafilaji kupitia nyimbo zenu, nyimbo za uchi, za ngono. Mfahamu, ni pesa mlivyo navyo ni vya laana, ni vya laana, ni vya laana. Kwa hiyo ufahamu, si kwamba uko salama. Watanzania hawa ambao leo umewatukana, iko siku utakuja ujue ulikosea sana.